Kuna kitu kinaitwa levo ya saba. Hii levo ya saba, upande wa giza kule, wanachukuliwa mbuzi 47, wanapandishwa juu ya mlima. Alafu mtu anapandishwa kwenye mlima akiwa amefungwa kitambaa cheusi mpaka juu ya mlima. Akifika pale anawekwa, alafu anaanza kuchinjwa mbuzi mmoja baada ya mwingine. Wakimaliza pale, wale mbuzi wanafanyaje? Wanaachiwa. Wakiwa wamechinjwa wanaachiwa hivi. Kwa hiyo anaanguka huku, anaanguka huku, anaanguka huku. Alafu wanamshusha huyo mtu kwenye mlima akiwa amefungwa kitambaa cheusi. Alafu wanasema wewe utatajirika. Utajiri wako hakuna mtu atakayejua umetoka wapi. Ndio maana kuna watu hapa duniani biashara zao ziko pale, hazijawahi kushuka. Yeye unasikia tu jamaa supermarket toka imeanzishwa wako pale Kariakoo. Biashara zao hazishuki. Lakini wewe kila siku ni biashara inapanda inashuka, mara mtaji umepotea, mara mtaji umerudi, mara umekimbizwa polisi, mara mahakamani. Ni mabalaa. Kwa sababu gani? Mungu hawezi kufanya kitu na mtu bila agano. Bila agano utoboi. Ndio hiyo sasa wanachukua ya Mungu haya, ya Mungu hayo. Huo mlima ni Mungu huyo, ni Biblia hiyo. Lakini wenzenu wanakwenda kufanya huko, wana succeed. Sisi tukifanya tunaonekana washirikina. Hivi niwachukue wanangu sasa hivi, niwapeleke kwenye mlima, niwapandishe juu, nianze kwa jina la Yesu, tunazunguka mlima, nasema unaona? Tulijua tu anapowapeleka huyo. Ni kuwaingiza kwenye ushetani. Lakini watu wa Mungu, hakuna siri shetani alionayo yake, haipo. Kodi zote shetani anazozitumia ni za Mungu. Hakuna kodi shetani anaitumia ni yake mpya, hakuna. Vyote aliviona Mungu akivifanya. Ujuzi wowote unaotumika kuzimu sio ujuzi wa shetani, ni ujuzi wa Mungu. Ila Mungu hakutaka mwanadamu afanyeje? Atumie. Ndio maana kwenye bustani ya Eden kulikuwa na miti hii, kulikuwa na miti miwili. Mmoja ulikuwa ni mti wa uzima, mwingine ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mungu akamwambiaje mwanadamu? Kula miti yote ya bustani ya Eden, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya ufanyaje? Usile, maana siku utakayokula hakika utafanyaje? Utakufa. Kwa Mungu hakutaka hii elimu nyingine. Listen to me, tuliza kichwa nisikilize.